Hata Mwenyezi Mungu amekwambia, sisemi kwa nyinyi kuwatukana nyote, mwanamke si ndugu ya mme, mwanamke si ndugu ya mme. Anabadilikaga kwa dakika, utakubali tena kama yule mwanamke mlikuwa naye, utakubali kama ndio ulikuwa umemuoa, na kugeuka analeta maneno ambayo hata unasikitika mwenyewe. Kwa hiyo mambo kama hiyo, bwana tukutoa ushauri na huyo bibi kuwa mpole, kuzungumza na mume wake polepole, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanaweza kurejea kama wako hai, mambo yanaweza karudi katika hali ya kawaida, si tu mkali, si mkali. Nafikiri ndio ushauri wangu.
Kweli, shukran.
Okay, subira.
Shukran sana.
Karibu.
Lakini jamani, katika hii karne kama wanandoa hawaaminiani, je, kati ya mandugu kuna uaminifu? Sawa, kuna wale wazuri wanaaminiana na mwisho wa siku mmoja wao akifariki hakuna ile dhulma. Lakini katika hii karne, sawa, kuna visa labda mwanamke ametoroka na mali yote, lakini hapa kwa ndugu vipi? Mimi kwa sababu kwa maoni yangu naona ndugu huyu sasa ukimwachia mali, ukitegemea asaidie watoto wako, mambo haya yafanyiki. Sijui kama yamefanyika, labda mtueleze, lakini yani kati ya watoto, ndugu zako, mke wako, nani afaa aminiwe sana? Ara sielewi jamani. IQRAFM, halo.
Halo Madina Pambe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu shehe wetu Waziri Mkuu bin Jumaa umzima,
Mzima alhamdulillah, nashukuru hofu kwenu tu hapo,
karibu. Sote wazima.
na mimi nashukuru ndugu zangu waliotangulia, mashallah, kifuatia dada yetu Fatma Hassan, Mungu ajaze kila kheri, ndugu yetu wa pili au ndugu yetu wa tatu pia ni kheri kubwa.
Naam. Amin. Naam.
Lakini swala kwanza mimi ningeliweka kwa sisi sote, kwanza tutafakari katika mawili.
Naam.
Hapo tunazungumzia mke na tunamzungumzia ndugu.
Naam.
Umekuta ugomvi wa mke na mume, alafu umekuta ugomvi wa ndugu na ndugu. Ipi na last na ipi inaleta nini msamaha haraka? Madina,
Mke.
kwa nini?
Yule ni mwandani wako kabisa, yani yule.
Unaweza kuta ndugu wamegombana tu kwa sababu tu kidogo, huyo amemwambia mwenzake nenda zako, huyo akamwambia basi hatutazikana mimi na wewe, na ikaleta suluhu, watu wasikizane, na ndugu wakazikana bila ya hata kusameheana.
Naam. Ishindikane kusameheana.
Lakini wewe na mke wako mweza tukana na matu kubwa sana kushinda hilo, lakini haitachukua siku nzima. Mko kitanda kimoja, utakula sahani atakuwekea,
Mtasameheana. Naam.
hata kama utakuwa hamzungumzishi, lakini kuna jambo fulani litakufanya tu uzungumze.
Kweli.
Haitachukua siku tatu ushazungumza na mke wako. Kwa hivyo kuna nguvu fulani, hii nguvu ndio inatakiwa iangaliwe. Ni nguvu gani hiyo? Ya hakika wewe na mke wako mnaweza kusana, lakini haichukui hata wiki mshashikana, na haichukui nini muda wewe na ndugu yako mmewekeana chuki mpaka muuzikane.
Naam. Kweli.
Hii kitu inataka itafakariwe sana. Sasa hapa ndio mimi kuingia. Unajua, kwanza kitu kimoja, sisi hatuendi kwa hisia zetu wala akili zetu. Sisi tunakwenda katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ametokea na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametokea.
Naam.
Wewe ficha mali yako utakavyotaka kuficha, chimba ndani ya ardhi, uizike, ufanye vyovyote vile utakavyotaka kufanya.
Kweli.
Lakini ile thumni ya huyo mwanamke hautamzuia. Hii ni haki yake, atapata vile vile.
Kweli.
Ushanifahamu? Sasa ikiwa kweli Mwenyezi Mungu amemweka huyu mke kwa urathi wako wewe, ni nini hiyo wewe kubwa sana unaona utaificha na umfiche na Mwenyezi Mungu?
Swali nzuri.
Kwa hiyo hii inaonyesha yani kuna ujinga fulani, sijui nafikiria kwetu sisi waume.
Naam.
Na tunafaa kutafakari sana.
Naam.
Mwenyezi Mungu ashasema sisi ni wasimamizi wa wanawake.
Kweli.
Vipi mwanamke aweze kukunyang'anya wewe mali ikiwa wewe ulikuwa unafanya nini wewe mume? Ikiwa wewe kweli umemkubali Mwenyezi Mungu kama vile huyu ndugu yangu alisema, honesty, ikiwa umemridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kililahi, wewe unafikiria mali yako itapotea?
Naam. Hapana.
Mwenyezi Mungu ashasema yeye ndio mchunga wako.
Kweli.
Ushafahamu? Sasa wewe hofu uko nayo ni nini? Ikiwa wewe unaweza kuficha vitu kama hizi kwa sababu mke wako atakunyang'anya, wewe au hofu kwa mke wako ukiingia nyumbani kwako atakutilia sumu. Ushaona? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo sisi waume tumevifanya, tukavifanya ni mazoea, ikaweza kuingia kwa wake ambao ni wakorofi, na ndio wakatuona sisi kwa sababu tuko na nia hizo, wakatufanyia vitimbi ambavyo wao wanavijua vile Mwenyezi Mungu amesema wanawake wako na vitimbi vikubwa, kwa sababu sisi ndio tumewafundisha hivyo vitimbi.
Inashangaza. Naam. Kweli.
Ushanifahamu?
Kweli.
Lakini wewe ukimwelekeza mke wako sawa sawa, wewe ukiwa katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka usimame, na wewe ukiwa katika suna ambazo za Rasul sallallahu alaihi wasallam anataka wewe uwe, pale aliposema majukumu ya mke ni nini kwako mume? Kulinda mali yako, sio?
Naam.
Unapokuwa wewe hauko.
Kweli.
Sasa atalindaje mali yako ikiwa wewe hauko? Ikiwa wewe umemficha?
Mtihani mkubwa utajitokeza.
Itakuwaje yeye asiweze kumleta mwanamume ndani ya nyumba yako ikiwa wewe bado haujamfundisha,
Kweli.
haujamuonesha njia? Wewe kazi yako ni kuleta waume ndani ya nyumba, kuweka mirungi na kuweka na kila kitu na disco na everything. Kweli huyo mwanamke kweli atakaa nini? Atakuwa akikaa namna hii?
Hapana.
Kwa hivyo ukimwonyesha njia ya huyu mke, siku zote tunaambiwa hawa ni watu ambao sisi tunapata utulivu kutoka kwao.
Kweli.
Kwa nini sisi tusijenge hiyo neema ya kuweza kuja tukapata utulivu kwao? Kwa hivyo mimi ningesema tu pale tuna fail ni sisi waume.
Naam.
We don't have trust. We actually tunaona saa yote kila mara sisi ni watu wa kunyang'anywa. Ushaona?
Naam.
Sisi ni watu wa namna hii, ndio tukatengeza wanawake ambao watatuletea vitimbi kwa jamii yetu, kwa sababu ya sisi kuwa hivyo.
Kweli.
Lakini sisi tukibadilika, sisi tukiwa sawa sawa, wallahi tutatengeza majumba yetu, tutatengeza ile trust yetu.
Kweli.
Kwa machache haya nitawachia wengine, kwa sababu tu hakuna kitu kikubwa sisi tukiweza kumjua Mwenyezi Mungu ndio custodian wetu, ndio mweza wa kutulinda sisi, mweza wa kulinda mali yangu, mweza wa kulinda watoto wangu, mweza wa kufanya kila jambo ambalo linafanywa kwa siri, yeye ndio anayejua.
Naam. Kweli.
Ikiwa ananichezea huyu mke, basi hatachukua time kwa ile nia yangu mimi na mimi kumridhia Mwenyezi Mungu, atanibadilishia mwingine mzuri. Ushafahamu?
Naam.
Tukiwa na neema hii na tukijijua namna hii, utaona wewe umeongoza nyumba yako katika njia sawa sawa.
Kweli.
Lakini we need to turn the nini ile mkuki kwetu sisi waume, tujidunge nayo, alafu tusikie ile uchungu iko namna gani.
Kweli. Kweli.
Unaona?
Naam. Ina maana kuwa yaani mke ana haki juu yako kuliko ndugu yako.
Mke ako na haki na Mwenyezi Mungu amempa hiyo haki juu, na ndugu yako Mwenyezi Mungu amempa haki juu yako pia.
Kweli.
Ushaona? Ndio ile silati rahim, hauwezi kukata wewe na ndugu yako, lakini wewe na mke wako mnaweza kupeana nini divorce,
Naam, naam.
lakini wewe na ndugu yako hamwezi kupeana talaka.
Hamwezi. Naam, naam, naam. So kila mtu ana daraja yake.
Kila mmoja kuna daraja yake, na kila mmoja akijua daraja yake atatembea katika reli ambayo Mwenyezi Mungu anaridhika nayo.
Na je, endelea tu, haina neno.
Lakini na
Nilikuwa nauliza, je, kuna ulazima kwa huyu mume kugawia mali ndugu yake ama ni akipenda?
Hiyo labda niwaachie mashehe inshallah, ndio wataweza kuijibu kwa nini kwa upana zaidi.
Haina neno.
Lakini mashallah ni uzuri wewe kuishi na ndugu zako kwa wema.
Kweli.
Ni uzuri mashallah, alhamdulillah, unamuona ndugu yako yuko chini, kwa sababu kuna daraja tatu. Kuna daraja ya jirani ambayo ni sio Muislamu uko naye, ambayo wewe unafaa kumwangalia katika njia fulani.
Kweli.
Na kuna jirani ambayo ni Muislamu, ambayo ni ndugu yako katika Uislamu, unafaa kumwangalia katika daraja fulani.
Naam.
Na kuna ndugu yako ambayo ni mzaliwa naye na ni Muislamu, ako na daraja ya juu kushinda majirani hao.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Kwa hivyo kila kitu iko na level yake.
Naam.
Sasa ile level ndio mwanadamu anafaa kuipima kwa njia ya Allah ameniwekea mimi kwa ndugu yangu ambaye nimezaliwa naye, nafaa kwenda naye namna gani?